Kuna wachungaji mpaka wako na hizi makaburi makanisani mwao. He has a very powerful altar ya hiyo graveside kwa hiyo kanisa.
Amechimba kaburi kwa kanisa.
Kanisa, yes. Na wengine wanaweka mpaka pale kwa madhabahu. If you give money to these people ambao wana get wealth from graveyard, you experience financial problem. Kuna watu waliingia makanisani wakiwa mamilionea. Lakini right now as we are talking, aliyeitwa milionea hayuko milionea tena.
Sasa ni maskini.
Maskini. Wanafuga hizi manyoka, wamechimbia machini mashimo. Sasa hizo pesa zikipelekwa pale ni kama tu hiyo graveyard. Unakuta destiny yako, vitu zako zote zinasambaratika.
Imefungiwa hapo.
Yes. Wasichana wametumwa, watu ambao wanajifanya wako na mashida kwa hizi machurches.
So hata hii pesa ukiwapea hawatumii.
Hawatumii, si zao za kutumia.
Wanaenda kuzifanyia ritual.
Wao wako kwa mshahara. You experience issues in your business. Issues. Unakuwa na moyo mzuri, unampatia hiyo pesa. Anazichukua, anapeleka. Sasa inakuwa hiyo ndio pesa za kuita pesa zako.
Oh, anapata utajiri kupitia pesa yako.
Yes.
Maana alichukua yako.
Yes.
Akaipeleka akazika.
Kabisa kabisa. Na nakuta huyu mtu wa Mungu ako wapi? Pale. Na hiyo nyoka imekuja ikajikoil kwa huyu mtu, na hiyo kichwa imefanya namna gani? Alafu pesa zinatapikwa wapi? Hapo.
Wa.
Euros, dollars, nini nini nini. Tuko na pesa zile zimewekwa tu mahali, hizo si za kuguza, zile zinachotumiwa ni za hizi nyoka inafanya nini? Inatapika.
Oh, wa.
So wewe uko tu pale unaona kwamba unaendelea vizuri ama unagonjeka, unafikia ni magonjwa kawaida, kumbe pesa zako zilipelekwa kwa makaburi, zimezikwa, na hiyo roho ya makaburi ndio umesukumiwa sasa. Wengine wako na hizi maiti zile zimewekwa kwa nini? Kwa manyumba zao.
Hadi zinaoshwa.
Hadi zinaoshwa. Kuwa na ndoto zinaitwa demonic attack in your dreams. Na wakati hao wako kwa hiyo makaburi zao wakifanya hiyo activities usiku, Kwa hizo rituals.
Kwa hizo ritual.
Wakifanya ndio unakuta wewe unaanza kuwa attacked. Mwenye pesa zako ziko wapi? Kule.
Welcome back, KG family, and thank you so much for your support. Thank you for new and returning subscribers. I salute you all. Mmekuwa watu wazuri sana. Mna like, mna comment, mna share. God bless you sana. I believe you have been learning from every video we upload here, or you are learning from every video we upload here. Remember, this is Spiritual Clinic where we discuss spiritual things. We take you from this normal world, we take you there through stories and testimonies. Kwa sababu wewe unasikia tu life is spiritual, unashangaa aje? Eh? Kwani itakuwa aje na wewe tunaona dunia iko tu fiti? Eh? Kwa nini kunaendanga aje? But after watching the shows ambayo tunaleta hapa, uta understand why do people say life is spiritual. And today in our show we have this amazing guest who is ready to share a lot with you. Wacha nikwambie, life is spiritual. But before I introduce him to you good people, kama uko pale nje na ungependa kutravel out of the country, maybe ungependa uende kule Dubai, Qatar, Iran, America, UK, wapi wapi, hizo western countries, eh? Kuna this lady ambaye ameishi huko sana. And this lady amepitia a lot. This lady karibu auliwe, alirushwa kwa ghorofa, aliwekewa sumu, alinyang'anywa kila kitu kupitia hizo inchi nyingi nyingi za ameenda. Amekaa huko over 30, 40 years, eh? Na ameona mengi. And that's why amecome up na hii book ambayo inajiita The Jezebel at the Social Office. This book has a lot of dark secrets, na hizo secrets zingine tu zinafanyika huwezi elezwa. Maana anasema kule alidhani sasa kule ndio kuzuri, akapata kule ndio wasi. Yaani kuna tu mitaa ukiingia kule wewe umeisha. Kuna tu watu ukimeet wewe kuisha. So hii kitabu yake itakuwa inakuonyesha, inakupa hiyo knowledge where who to meet, where to go, mitaa gani unaweza enda, maisha yako ikuwe poa, vitu gani inafaa uangalie ukifika kule. Na ukifika kule ukishasoma hii kitabu ukifika kule itakusaidia, maana utakuwa careful, hautajipata mahali alijipata. Hii kitabu inapatikana online na namba yenye inapita hapa kwa hiyo kitabu ni namba yake. Unamchatisha WhatsApp kidogo, mnaongea kidogo, anakupa link, you buy the book pale online Amazon. Hata kama uendi, nunua. Utasaidia mtu mwingine ama utasaidia mtoto wa auntie yako nini hiyo knowledge, ili akuwe careful, maana kule kuenda unatumia ndege, si eti mambo itaumana upande gari ya 70 bob urudi. No, kule hakuna tutasema tutapanda za Thika Road urudi mtaa. Kuna watu wanaishi Kwa bridges pale chini. Kuna watu wanaomba chakula. Why? Walipatana hizi vitu na hizo siri zenye ziko kwa hiyo kitabu ambazo hawakujua. The moment walienda kule wakajipata kwa mitego zile zenye zimetegewa Waafrika ama foreigners kule, wakaingia wakajipata wa life imeharibika. So hataki yako iharibike. Buy the book na uta understand why do people say life is spiritual. Kama uko pale nje pia na pia maybe ungependa kukua the best when it comes to IT, technical, photography, videography, ama ungependa uattend computer classes, KG Creative Media College, we offer those courses or those classes. Huku kwa media yetu, you come, you learn with us, you take a certificate, experience na tuko registered. Also kama unataka kumarket vitu zako, hizi table ziko hapa, unaleta your product, tunaweka hapa, tunaziongelea, tunazimarket and we promise you your business will grow and blow. So piga nambari niko pale kwa screen, uongee na mimi and I believe utaenjoy. So karibuni watu wangu, napomkaribisha mgeni wetu wa leo. Hello sir.
Hello sir.
Apostle Ibacha.
Asante.
Unajua mimi nilikuwa nakuita Abacha.
Watu Ibacha, hata watu wengi wanafikiriaga mimi natoka Nigeria, sio wewe peke yako, wanasema Imbacha, Abacha, so it is Ibacha, I B S C A.
Sikuwa najua eti ni Ibacha. Ibacha.
Yes.
Mimi leo ndio nimesikia.
Yes.
Nimesikia hiyo jina hapana. Hiyo jina nakuitanga sio hiyo.
Yes.
Ibacha.
Ibacha.
Sio Abacha.
Kabisa.
Karibu sana.
Asante.
Nice to see you again.
Nashukuru.
And I believe uko ready. Kwa ajili ya our viewers.
Asante kabisa. Amina.
But before, by the way, ile nini tulifanya juzi ya markets and whatever.
Yes.
Spiritual nini spirit inaitwa nini? Ulikuwa tumefanya gani?
Ile evil spirits at the marketplace.
Yes.
Vile watu kwa soko watu wanarogwa na pesa zao.
Sikujua.
Yes.
Kumbe sasa watu walijitokeza wakasema ni ukweli. Ulisoma comments?
Kabisa nimezisoma zote.
Mimi nilishtuka hata zile area zenye mimi najua.
Yes.
Kumbe watu wako huko wamenyamazanga tu wako na hizo vitu.
So hata mwingine anasema kwamba amejenga marentos. Mwingine alisema alianza kanisa. Hiyo kanisa wakafunga.
Yes.
Marentos haziko sawa, wameanza ku struggle.
Yes.
In the area ya Njiro.
Yes.
Mwingine akasema tena Gikomba. Aliweka shilingi zake 50.
50.
Ikaenda zikakunywa maji.
Zikazama.
Na mwingine akambaka hapo chini, ni ukweli. Which means these things when we talk them, it is not something that tunakuja kuimpress somebody.
And that's why tuko hapa kwa kufunza wewe spiritual world.
Yes. Yes. Aha.
That's why unasikia tunaiita spiritual clinic.
Yes.
Where we discuss spiritual things zenye zina happen.
Yes.
Hata wewe mwenyewe unashindwa kuieleza.
Kabisa.
Lakini sisi tukieleza ndio una understand, oh, na ndio maana.
Ehe. Yes.
Kumbe.
Yes.
Kumbe ni hivyo.
Kabisa.
Una understand? So unapata jibu.
Kabisa.
So sisi tunakupa majibu.
Yes.
Sasa ile unatafuta, unajiuliza maswali.
Maswali, yes.
So karibu sana Apostle.
Asante.
Introduce.
Naitwa Apostle Alfred Ibacha wa Manifested Glory Tabernacle. Kila wakati nasemanga kwamba tunapatikana along Kangundo Road between Ruai and Kamulu, pale panaitwa Kanisani Stage. Ukifika tu hapo kwa hiyo stage, ukiangalia nyuma kama umetoka town, tuko na kanisa ya mabati, sasa hii imepakwa rangi ya bambuda blue. So utaiona tu, is the only structure in that place. Na tunashukuru Mungu tuko pale.
Okay.
Na nashukuru nipate kwanza nitoe shukurani za dhati kwa mtumishi wa Mungu KG kwa kutupatia nafasi hii kuja tupate kufundisha watu. Na inafurahisha vizuri tunapoona comment zikikuja, this is what I'm passing through, which means we are reaching you audience.
Yes.
God bless you and support the man of God. Na hii media ikipata kuendelea, hata nyinyi mtabarikiwa na vile content zinaletwa mahali hapa.
Yes.
Asante baba.
So leo umejipangaje Apostle? Maana najua unajua mimi nikikaa na wewe hapa hakuna kubembeleza.
Yes. Kabisa.
Mbona tubembeleze?
Hakuna kabisa kabisa.
Na hawa watu hawatubembelezi pia.
Yes. Kabisa.
So lazima tuongee ukweli.
Watu waelewe kabisa.
Na tuongee vile mambo yalivyo.
Yes.
So leo najua uko ready and take us through, sir.
Yes. Asante. Leo msikilizaji wangu, nataka tupate kuzungumza kuhusu what happens to you when you give money to people who get their wealth from graveyard. Wale ambao wanapata pesa zao kutoka kwa makaburi. Na ni lazima muelewe tunatwenda to step, step by step.
Kuna watu wanapata wealth kutoka kwa makaburi.
Kwa makaburi, na wengine wanapata wealth kutoka kwa wale watu ambao kwa mfano ana sacrifice mke wake, na unajua hiyo mwili haitazikwa.
Oh.
Anaiweka kwa bedroom yake, na tuko na wasichana wengi wametoa ushuhuda kwamba waliandikwa kwa maboma ambao kazi yake ni kuosha hiyo maiti, kuipanguza vizuri na kuipaka makeup.
Maiti, yes. Lipstick.
Yes.
So unapaka mufu.
Mufu.
Lipstick.
Na anakuwa guarded kabisa.
Though pesa zinaingia, lakini wewe ni kazi yako ni kupaka mfu, kumake sure anaonekana vizuri. Huyu anakuja tu anadunga shindano na inazidi, the more huyo maiti anakaa pale, the more huyu mtu anapata nini? Pesa.
Pesa.
So we want to know that now. Tuanze hivi tukusema kwamba not everybody unayekuta kwa barabara akibeg, you are supposed to give them money. Maana hao watu ambao wanafanya katika magraveyard, they have given, wanapatia opportunity kwa watu wanakuja wanajifanya ni waombaji, si pesa wanataka. Ukiwafuatilia si pesa wanataka. Hizi pesa zote zinakusanywa, zinapelekewa huyu mtu anapeleka kwa graveyard. That's why ukiangalia ukitafsiri kwa wale ambao wanaitwa kama undertaker. Undertaker ni watu wanafanyaga kuzika watu kule sehemu za Lang'ata, hizo Kariokor, vitu kama hizo.
Lang'ata Cemetery.
Ukienda tu pate nafasi nao undertaker watakwambia what goes on in that place.
Okay.
It may look like kwamba ni pahali tu pa kuzika wafu, lakini tuko na kazi zinaendelea pale.
Yes.
Tuko na watu wameenda wanazika makaburi kule, wengine kwa hiyo Lang'ata Cemetery, wengine kwa mababa zao wako na makaburi. Na hii ina extend mpaka mtu wa Mungu kwa makanisa.
Yeah.
Kuna wachungaji mpaka wako na hizi makaburi makanisani mwao.
Ah.
Ushaona kanisa ambaye mchungaji yeye anazidi kunenepa na kutajirika, lakini the more pastors washirika wanaenda kule, wanazidi kuwa maskini kabisa.
Unashindwa.
From the kipindi tulifanya the other time ya Evil Place at the Money Market, there is a lady who called me from US. Ameniambia yeye aliachana na mambo ya makanisa na hataki kusikia story ya makanisa.
Okay.
Amenipigia tu tuombe, lakini ananielezea kule amepita. Amesema most of the time alikuwa amejiunga na mshirika mchungaji mwingine. Huyu mchungaji wanapeana vitambaa. Sasa hii kitambaa inafika pale unakuta ati ukiwa mgonjwa unachukua kauzi unakula unameza.
Kauzi.
Kauzi. Sasa nikamuuliza medically, does uzi zikiingia kwa tumbo itaweza kuongeza magonjwa?
Itafunga matumbo.
Itafunga. Alafu namba 2 anasema kwamba tuko wameweka ati watch hours. Unajua tuko na watch hour ya maombi. Tuko na saa 1, saa 3, saa 6, inaenda saa 9, saa 12 hivyo. Sasa every hour ya watch hour ikifika ni lazima utoe pesa. So kwa kila siku akihesabu zile pesa ametoa, alikuwa na biashara ya over 3 million.
Yes.
Lakini alipogunduka after 6 months ameingia kwa madeni.
Wa.
Hiyo biashara yote imeenda down the drain.
Wa.
Na ni kwa sababu ya hii yani kitu imekuja kwa sababu ameambiwa watch hour ni saa 1, ni lazima utoe nini? Sadaka.
Kwa hiyo saa.
Kwa hiyo saa. Saa 1, saa 3, saa 6, saa 9, and then ingine ni saa 12.
Wa.
So ni unatoa pesa na unajua anasema ni kitu imekuwa blind, imekublindfold. Unasikia tu imeingia kwa system. So akaniambia when alikuja kuguduka the man of God, watu waliingia nao kwa hiyo church wote, wote wanalia. Lakini the man of God na sahi ako naenda na maprado, ako na security chest. So kumbe walipokuja kugundua kwamba he has a very powerful altar ya hiyo graveside kwa hiyo kanisa.
Amechimba kaburi kwa kanisa.
Kanisa, yes. Na wengine wanaweka mpaka pale kwa madhabahu. Unaweza hata kuona madhabahu imekaa smart vizuri hivi, lakini tuko na kitu kinaendeleanga wapi? Pale.
Hapo.
Sasa hizi sadaka mkitoa nyinyi mnafikiria mnaleta man of God, zote zinaenda zinawekwa pale.
Wow.
Na katika ufalme wa giza yeye anazidi kupanda rank na akipata pesa.
Oh.
Unajua mtu wa Mungu KG, siku hizi watu hawaogopi.
Yes.
Mtu anatamani hata uwe mwingine, lakini akuwe na pesa. Hata kama watoto wake watakufa wote, hataki kujua.
Yeye bora ako na pesa.
Ako na pesa. Na that's how hata wengine wameingia mpaka sasa hivi ndio unakuta wengi hata wanaogopa makanisa siku hizi, kwa sababu hata you never know who is a man of God.
By the way.
Yes. Sababu unakuta kwamba hawa watu ambao wanakuwa wanapata wealth from graveyard, pesa zao wanazipata namna gani? They deploy watu kama watu viwete kwa barabara, they deploy hata watu wengine wanakuja kanisani wanajifanya ni maskini. Kuna mtu alikuja kabla tuingie kwa point niko nazo siku ya leo, tuko wakati nilihubiri kwa redio nikazungumza kuhusu false prophet. Sasa one of the major false prophet in this country ambaye alikuwa amedanganya watu kabisa, akatuma one of the couples from his church na wa church. Sasa walikuwa wanakuja pale 26, kama wamekuwa kule wanakuja 26 na Prado, wanatoa manguo zao mzuri, wanavaa matambara. So wanakuja kanisani. Sasa hiyo kanisa by that time, mtu wa Mungu, tulikuwa na washirika kama 250.
Yes.
Sasa ikafika wakati siku moja Wednesday, na kitu kilikuwa inanisumbua na huyu dada, tulikuwa tunamaliza kuhubiri saa 6:30. Alafu tunaombea watu. Ukiombea yeye huyu mwanamke kanaanguka chini. Mtafanya deliverance kwa huyu dada from saa 6:30 mpaka saa 12 jioni. Na nikakona nguvu nikatuka konde, wanaume hata kama 9 wakishika kanawaangusha wote. Nilikuwa nafanya mpaka ukienda kwa nyumba kulala ni shida. Huku umeinama mpaka kunauma.
Mgongo.
Hata kukula huna nguvu ya kukula chakula. So one day akakuja on Wednesday, maana siku hiyo nilikuwa naonanga watu on Wednesday.
Yes.
Akakuja na akaleta shilingi 7,000. Sasa ile saba unajua unaweka kwa ile inaitwa basket offering. Alipoweka pale, the following Sunday tulikuwa tuna collect 10,000, 20,000 per Sunday. Sadaka zikikuja. The following Sunday iliyofuatia baada ya hiyo pesa kukuja, tulikuwa na 2,000. Watu hawajapungua kanisani, watu bado ni 250 na tumetoa shilingi ngapi? 2,000 kama sadaka. Na hiyo 2,000 yangu ni 1,000. So you can imagine pesa zimetoka ni gani. So tukaenda kwa 3 Sundays, nikaambia assistant pastor, there is something wrong.
Yes.
We need to go to prayer to pray. So wakati tulipokuwa tunaomba, tulipokuja on Sunday kwa ibada, tukaanza deliverance. Hey, kasichana kakacheka, kamama kacheka, kasema, "Pastor, wewe unahangaika, tulikuja kitambo. Tulitumwa na so and so.
Yes.
Na tulileta 7,000 tukakausha anga ya kanisa." Na unaona hata saa hii ukiangalia kwa hii church yako, watu wameanza kupigana yenyewe, kulianza hiyo 3 weeks. Jikoni hata wale wanapigana kwa jikoni wamepigana, unasikia tu mtu anasema huyu alichukua nyama sijui nini. Kwa praise and worship vita. Sasa unakuwa coordination kwa church hakuna, na pesa imekauka.
Yes.
Watu wakaanza, tukaanza kuwa na funny funny diseases kwa watu pale kwa church. Kumbe ilikuwa wametumanwa. Tulipofanya deliverance na akasema nani alimtuma, walituonyesha mpaka gari walikuwa wanakuja na Prado, lakini wanaisimamishwa kwa nini? So wanakuja wanajifanya ni maskini. So hata naambia wachungaji saa hii tuko na watu wanakuja, hata wewe unaweza kuta ukutane na mtu kwa barabara anajifanya, "Saidia mimi shilingi 10, saidia mimi shilingi 10," na unaona kwa huruma, unajua Kenya tuko na huruma. Unaenda unachukua hizo pesa unampatia, kumbe si ati pesa anataka, zinachukuliwa na hawa wanyafa wanapata wealth yao from graveyard, wanaenda wanazika kule kwa graveyard. As long as that money is there, wewe ambaye umetoa, tuko na vitu tutaona hapo mbele zitatendeka maishani mwako, au unahangaika na hakuna kitu kinatendeka.
Yes. Yes. Yes.
So mtu wa Mungu sikiza, life is spiritual.
Yes.
So what happened when you give money to these people ambao wanafanya katika graveyard? Na nimesema graveyard, na tuko na wale ambao wameweka mpaka mabibi wao wamekufa, wanaweka kwa nyumba. Sasa wanaandika tu mtu, we kazi yako ni kuja kupaka makeup, Kuosha.
Kuosha.
Na wanakuja wanachukua pesa kwako, zinaenda hiyo maiti inalalia, ndio ina multiply katika ulimwengu wa kiroho.
Okay.
Sasa huyu anaweza enda nje ukute hata kwa banki yake, unasikianga watu wakisema miracle money. There is nothing like miracle money, ni mapepo tu yameleta hizo pesa. Na kwa sababu watu hawajui how spiritual world works, wengine wanaona kama ni stori za jaba. Tukaona mtu ako hapo, unaweza kuta kwamba anakuta mapesa ziko kwa mabag kama zile ma Nigerian movie. Unajua sometimes wengine wanaweza fikiri kwamba ni oga wana act. Si ku act. In really life those things happens.
Ni story mtu amewapea story ukweli.
Ukweli. Sasa unakuta kwamba hizo pesa mtu anakuwa tajiri, lakini at the expense ya hiyo maiti ya bibi yake, mtoto wake, ama graveyard kule ambapo wanaenda wanazika pesa za watu.
Yes.
Na wanataka, maana kila mchawi anataka, kila mtu anataka kutoka kwako mchawi ni point of contact.
Contact.
So what happened, number one, if you give money to these people ambao wana get wealth from graveyard, you experience financial problem.
Okay.
Kuna watu waliingia makanisani wakiwa mamilionea, lakini right now as we are talking, aliyeitwa milionea hayuko milionea tena, maskini.
Sahii ni maskini.
Hata fare kupanda gari kukuja hiyo church hakuna, because you're blind. Number one, when you encounter these people wa graveyard, they blindfold your mind. Wewe huwezi tumika na kufikiria na akili yako. Unakuta tu hata akisema toa, wewe unazidi kufanya nini? Kutoa. So wewe unazidi kutoa pale, lakini pesa zako zikichukuliwa zinapelekwa, wanafanyia matambiko. Maana tuko na watu wanapatiwa maagano, tuko na aina mbalimbali ya kuget wealth. Hawa wa graveyard wanaambiwa kwamba you must go and worship in those graveyard. When you collect the money from people the whole day, go and take them and worship that graveyard. In that graveyard unakuta kwamba tuko na vitu zimezikwa wapi? Pale
So anaweka pesa kwa kaburi.
kakaburi.
Mbona asitumie?
Sasa unajua za kutumia zitaletwa.
Hii ni kumultiply, zinaletwa maana wakati zimeshikwa ni kama kwa mfano wewe unajua tuko na watu wako na nyota kupata pesa na wanajua, maana watu hawa wanakuwa wakisoma katika uso wa mtu hapa, mtu anajua huyu ako na nyota ya pesa.
Oh.
So ukimpatia pesa hiyo, akienda pale ikiweko kwa graveyard, nyota yako ameichukua ya kupata hizo pesa. Nyota yako ya kunawiri katika biashara ameichukua. That's why you must be very very careful ni nani unayepeana pesa kwake.
Yes.
Hata mchungaji, ni nani unayempatia pesa?
Pesa.
Maana tuko na wale walikuwa pale juu, walipopeana wakarudi wapi? Chini. So they take it to the graveyard. So unapopata kupeana, number one inaita financial problem, ambapo hiyo problem zinatokana namna gani? Tuko na arrows zinatumwa from these altars to come and attack your finances. Wewe uko na nyota ya kupata pesa, wanatuma ma arrows. As long as your money imepelekwa kwa hii graveyard, arrow itatoka pale ikuje iattack your finances.
Okay.
So utakuta mtu mwenye alikuwa na trajectory ya kupanda katika pesa anaanza kuteteremka chini, lakini mwenye alichukua hiyo pesa yako, ladder yake inaanza kufanya nini?
Yes. Kupanda.
So tuko na kitu inaitwa spiritual exchange ime take place.
Oh.
Na watu wengine wanasemanga, "Ah, pastor, kama umeokoka, hii vitu hawezi kushika." There is a lady who came to church. Alipokuwa ananizungumzia nikaanza, alikuwa analia, akaniambia, "Pastor, I don't know what is happening in my life. You can see I'm not lazy." She came with her PhDs. She came with her inaitwa nini, business proposals.
Yes.
And she told me, mpaka akanionyesha quotations, contract na zile amefanya. Na hizi akasema, "Pastor, mimi turnover yangu ni ya 10 million per every 2 months. Because 1 month napata 5 million. Hiyo ni faida after deducting everything. But as we are talking right now, zile contract zote nilikuwa nazo nimenyang'anywa. Zile inaitwa nini? Zile pali nilikuwa napata hiyo ma procurement documents nimefanyiwa blacklist. Siwezi fanya business na serikali. Lakini nikijiangalia, pastor, sijui nilitenda nini. Kwa maana one day tu nilienda nikasaidia mtu mmoja.
Yes.
Na hiyo ninaitrace, maana nilipokenda kulala usiku, I saw ni kama nina exchangeiwa. Because nilipo dream niliona the same same lady coming to my dream, na nikaona kwamba a huge chunk of money from my account amezichukua, amekimbia nazo.
Amekimbia nazo.
The following day ndio nilianza kupatia hizo ma letters from my companies, vitu kama hizo zote. Mpaka saa hii niko na deni ya KRA ya around 60 million.
Eish.
Sijui nitailipa namna gani.
60 million.
Na unajua mtu ako na KRA 60 million, huyo ni mtu ana make pesa. Alikuwa amekuja frustrated, ukimwangalia nywele is unkempt. Akaniambia, "Pastor, what is the value of living? I have children. Watoto wangu walikuwa nasoma kwa hizi inaitwa international schools. Imebidi niwatoe kwa international schools, niwalete kwa kanjo.
Wa.
Na watoto wananiuliza, 'Mom, what happened?' Maana nilitoka kwa nyumba, hata niliuza nyumba yangu, ile ingine ilikuwa imebaki, imebidi nikodeshe.
Wa.
Alafu kitu cha ajabu, hata ule nimekodesha na yeye sasa ameanza kupigwa tena. Sasa imepita 3 months hajanilipa.
Hey.
From 4 6 mansion building amekuja kuishi kwa nyumba ya two rooms, si two bedrooms, two rooms, kamoja ka 25, kingine ka 25, kanamshinda kulipa. Watoto wake wote walikuwa kwa international school, amewarudia kwa shule za kanjo. Na ni kwa sababu gani? Alipeana pesa kwa mwanamke, yeye anafikiria anamsaidia, kumbe ni mtu alikuwa amewekwa pahali na wanana.
Yes.
Unajua everybody knows wakati nyota yake inaanza kung'aa.
Yes.
Na wakijua nyota wanakuja wanaikamata.
Aha.
Alafu hiyo pesa zako zinaanza kusambaratika. So wanatuma arrows, zinafanya nini? Zinaanza kuattack, inaitwa nini? Biashara, pesa yako, kazi zako zote unakuta umeishiwa.
Yes.
Alafu namba 2 utakuta tuko na kitu inaitwa namna gani? Mtu anapoteza hamu, unaacha tu kazi ghafla. Ukishapeana pesa kwa mtu, wanatuma arrow, inakusumbua tu. Kama saa hii tuko na kesi nina deal nayo. Msichana alienda kule, alitoka kule Qatar, amekuja alikuwa anakuja hii inaitwa holiday, alive arudi.
Yes. Leave.
Lakini alipofika kule ushago akapatia pesa anti. Amerudi, wanasema sahii anajifungia kwa nyumba.
Hey.
Kazi yake ni kuona TV na amesema hataki kurudi. Siku yake ya kwenda kurudi kwa kazi imefika. Amesema amekataa mambo ya kazi kabisa.
Kabisa.
Na ilitendeka ni wakati alipoenda ushago, akakutana na auntie akamwambia, "Nisaidie tu, nibariki tu na kitu." Yeye akachukua 1,000 akampatia. Hiyo 1,000, that was the predicament of this lady. He's a very beautiful lady. Wanasema kwa sababu choo iko kwa nyumba, hatoki nje kwa mlango. Kazi yake tu ni kukaa kwa TV na TikTok na kuangalia. Siku yake ya kurudi kazi, maana hata wenye kazi wanapiga simu. Na ni kazi analipwa, mtu analipwa shilingi 250,000. Hiyo si pesa kidogo. Lakini yeye mwenyewe ana lose nini? Interest. So that's what happens. Financial inaleta, you experience financial problems and arrows zinatumwa kwako zina attack your finances. Mtu ana lose interest kwa kazi haraka. Unaanza kusema, "Mimi mambo ya kazi sitaki." Have you ever seen people ambao wako too very good kwa kazi, all of a sudden
Wameboeka na hiyo job.
Yes. Na anaandika resignation letter from nowhere. Hata bosses wanashindwa, "Have we wronged you?" Mm-mm. Ni hiyo mshale imetumwa kwa sababu alisaidia mtu mahali pesa. Na we must put what you call listeners discretion. We are not saying ya kwamba usisaidie watu.
Saidia wale Mungu atakudirect wasaidie.
Yes. Na unajua kitu watu hawajagundua, ndugu yangu KG, Mungu alitupatia roho. Uwe mlevi, uwe msherati, uwe mnani, tuko na katu kana kushuhudianga. Hata mimi nikikuja kukuomba pesa, tuko na vile roho itakushuhudia na ukuwe kwamba tuko na kaamani kako juu yako. Huyo mtu mpatie pesa. Lakini ule ambaye anakuja kutafuta pesa na ukute kwamba unakosa amani, it means that person si mtu wa Mungu. Na once utarelease pesa yake kwako tu hivi, kwake yako kwake, unakuta vitu yake inasambaratika. So huyu dada amekataa kwenda Qatar. Amekaa kwa nyumba. She's not married. She was building kwa mama yake. Sasa wazazi wameanza kushangaa, na she's the only person ambaye ana support familia. So the mother was coming akaniambia, "I don't know kile wamefanyia mtoto wangu. Maana this is not the girl I know." Maana sasa hata haogi, kitu kingine haogi. You can imagine msichana kama haogi. Ni asubuhi tu anaamka na kuweka remote na kuchekacheka na TikTok. Sasa amesahau inahitaji aende wapi? Na ukimwangalia hata wanasema huyu ni mtu ako na bidii. She was not born lazy. She was not born to do this because she gave money to the auntie. Na the auntie naye akasema oh, na akapeleka, maana wengine wanaabudu hizi magraveyard. Unajua kule kwetu hata wanafuga hizi manyoka, wamechimbia machini mashimo. Sasa hizo pesa zikipelekwa pale ni kama tu hiyo graveyard. Unakuta destiny yako, vitu zako zote zinasambaratika.
Imefungiwa hapo.
Yes. Number two, unakuta kwamba what happens when you give them, you stop making progress in life. Tuko na ile inaitwa speed katika mambo ya kuendelea kimaisha. Once ushapeana pesa mahali hapa, maana wanakungojanga hata kanisa. Saa hii tuna deal na kitu ambacho dada mwingine alifanyiwa deliverance church nyingine hapa, akasema makanisa along Kangundo Road, they have dispatched people in those churches. Maana walikuwa wamegundua kwamba huko makanisa zimeanza kukua. So hao watu wanakuja in form ya watu ni maskini kusaidiwa. Sasa wanapokuja katika maskini kusaidiwa, kwa sababu wachungaji wengi tuko na roho, sasa mnasema hata kanisa tumchangie, tumpatie Yes.
Tumbariki.
Sasa hiyo kanisa unakuta kwamba wakati mnapopatiana pale, instead of church begin to grow, kunaanza kuwa na marangos.
Kwenda chini.
Praise and worship wanagongana, jikoni kule wanapigana. Aya, kukuja kana watu kwa attendance ya church inarudi chini. In other words, unaweza kuta kwamba church ilikuwa ina projection ya kwamba by this month tutakuwa tumefika watu fulani, unakuta 20 people tayari wameacha kuja cha. Ukiwauliza swali ni nini, hakuna reason.
Why?
Then progress number two ni kwa business. Business yako ilikuwa ina boom vizuri. Na ukiwa umeweka project unasema yenyewe hii mwaka I am seeing me coming up. All of a sudden ni kama balloon imedungwa nini? Kapini.
Sindano.
Sasa mwenye ulikuwa na project sasa imeanza kudidimia na umeanza kuona maloan. Kuna mtu alikuja kwangu ana sweat mwili mzima. Anaambia, "Pastor, as I'm talking to you right now, loans ziko due, overdue. I must pay them. But I'm not that kind of person." Hata bank wanajua sijakuwa mtu ambaye nimetrade na bank ya Cooperative, nimetrade na bank ya KCB, wanajua my debt record. I'm not mtu ambaye ana abscond kulipa debt. But I'm talking to you right now, I have debts tuning to around 11 million.
Hey.
11 million.
The funny thing of it ni kwamba nimethreateniwa, I'm going to be auctioned. Mwanaume alikuja mpaka unakuta shati ina sweat sababu stress. Ni kwa sababu gani? Aliandika mtu kwa hiyo biashara yake. Na alipoandika mtu kwa hiyo biashara yake, akafanya naye kwa miezi 2 3, na he began noticing something. All of a sudden kwa hiyo biashara yake anakuta pesa zimepotea. Na anashindwa hizo pesa zimepotea namna gani? Na wako na huu ndugu. Sasa siku moja huu ndugu akamuomba ampatie shilingi elfu, alikuwa anasema 21,000, maana mshahara huyu mjamaa alikuwa analipwa 52,000. Sasa apatiwa advance 21,000. Na anasema alipopatiana hiyo pesa huyu ndugu hakurudi kazi tena. Na from that time anampigia simu hapatikani. Then hiyo ndio alianza ku slow down kwa progress ya biashara. Ndio ameingia mpaka ameincur within a span of 4 months, hiyo imeaccumulate hiyo madeni hiyo yote. Na anasema kampuni nimestruggle kuibuild for over 12 years. Pasa ndio hii inaenda.
Wow.
And I don't have a reverse gear.
Inadidimia.
Inadidimia. So it has slowed the progress. Wafanyikazi alikuwa nao ameandika wafanyikazi over 60 something wafanyikazi, amereduce workforce up to 4. Because hana pesa ya kufanya nini? Imeslow. Sasa kujenga kwake kumekatwa. So there is what we call slow in progress. Katika maendeleo ya mtu unakuta vitu vinaanza kudidimia. Kwa sababu gani? You give money to people who are worshiping in graves. Hawa watu hizo pesa mnawapatia si za kuwasaidia. Nimekwambia umesikia wamedispatch kule, tulikuwa tunaomba sasa tunaambia, anasema wasichana wametumwa, watu ambao wanajifanya wako na mashida kwa hizi machurches.
So hata hii pesa ukiwapea hawatumii.
Hawatumii, si zao za kutumia.
Wanaenda kuzifanyia ritual.
Wao wako kwa mshahara. Sasa wewe unapeana kwa huyu mtu ana collect, anapeana kwa mwenyewe, zinaenda zinafanyiwa rituals.
Wow.
Tuko na story, nilikuwa kule Uganda siku moja nikihubiri, akasema hii kitu inatendeka ni kwa sababu gani? Watu wengi wachawi wanajua Wakristo wako na moyo wa huruma.
Wa kutoa.
Yes. Sasa kama saa hii unaona kama Kenya saa hii tuko na kitu kikuja tu kwa YouTube trend, ana kwa TikTok, unakuta watu wamechangisha pesa left, right and center. So ni lazima kwanza uelewe ni wapi unachangisha pesa yako. So unapochangisha pale inaleta kinaitwa nini? Slow progress. Unakuta hakuna pale unafanya nini? Unaenda umebakia tu pale pale. Hata kama unaombewa vitu vimekwama, ni kwa sababu wewe ulipeana pesa kwa wale ambao wanaabudu katika makaburi. Na nimekwambia makaburi, hata wachungaji wengi siku hizi wako na hizi vitu inaitwa grave katika madhabahu yao.
Yes.
Unakuta kwamba hizo pesa mkitoa zinamwagiwa pale, hizo mashiki zinamwagiwa pale. Yeye anajua hiyo sio sadaka yako. Ushaiona ukienda kwa church mchungaji anasema kwamba si sadaka zenyu zinanilisha.
Hiyo tumesikia. By the way.
Yes.
Sio sadaka zetu.
Zenu. Hata mkikosa kutoa, si unaona niko na Prado yangu iko pale. Niko na nini?
Na unashangaa anatoa pesa.
Yes.
Na sio a businessman.
See, as a businessman, you find him praying for people in that church, you find him around the, so unashangaa huyu mtu life ana live hii life ya opulence, inatoka pesa wapi?
Yeah.
Ni nyinyi ambao utakuta dalili ya kwanza utakuta hiyo church wengi ya watu wako pale, wako na mashida, ma sickness, progress. Wewe uliingia pale ukiwa na matarajio ya kusonga mbele, umebakishwa mahali pamoja, hausongi. Number 3, you experience issues in your business. Issues. Vile tumesema hata hapo mbele, unakuta biashara haisongi. Unakuta kwamba tuko na mtu alikuja akanishangaza akaniambia, "Pastor, hapa kwangu kunapoteanga pesa mysteriously. I cannot lie ya kwamba tuko na mwizi hapa. Because nikifanya mahesabu yangu vizuri, ninakuanga na ninajua pesa fulani tumeanza nazo float fulani. Ikifika jioni, ninatarajia kwamba niwe nimefanya nini? Anasema mimi nikitoka pale hata nimeacha 10,000 pale, nitakuja nikute hizo pesa zimedisappear mysteriously.
Yeah. Yeah.
Na akasema first of all nilikuwa nafikiria maybe wafanyikazi wanafanya nini?
Wanaibaiba.
So I took some few days nikasema nitakaa hapa mwenyewe. True to the fact, akifika jioni 20,000 zimedisappear.
Haziko.
Haziko. Kwa sababu gani? Alipea mtu pesa ambazo sio mwenye anaenda kuzitumia, anapeleka katika ulimwengu wa kishetani.
Okay.
Na inatendeka namna gani? Inatendeka unakuta kwamba mtu amekuja hata nakwambia kwa business yako nisaidie change.
Wewe unafikiria ni change unapeana, kumbe ni pesa yake inafanya nini?
Pesa yako inaenda.
Yes. Mtu anakuja sema kwamba nataka kununua kitu hapa, anakuletea pesa. Wewe kwa mkarimu unakuwa na moyo mzuri, unampatia hiyo pesa. Anazichukua, anapeleka. Sasa inakuwa hiyo ndio pesa za kuita pesa zako.
Oh, anapata utajiri kupitia pesa yako.
Yes.
Maana alichukua yako, akaipeleka akazika.
Yes. Kabisa kabisa.
We.
Unakuta kwamba wewe mwenyewe unang'ang'ana na yeye mwenyewe ako pale anasaidika vizuri. So unakuta pesa zinapotea bila trace. Na hizi pesa ukizifuatilia mzuri zinaenda kwa ile nini? Unajua ni majini si kitu naona na macho hivi, ni kiroho tu.
Yes.
Na hizi maspirit ikishakuwa evoked, they can be sent to do anything. And that's why umeniuliza swali hapo, na huyu mtu afanyi kazi na tunaona na magari, pesa anatoa wapi?
Na amechukua pesa yako na atumii.
Yes. Kuna mmoja hapa hata alikuwa anaishi pale Karen hapo, alikuwa ameweka mfanyikazi pale, alikuwa ameandika wafanyikazi wawili. So huyu mfanyikazi wawili usiku ilipofika, na ni mchungaji mkubwa sana. Usiku ilipofika akaamka mmoja akasikia sauti ya nyoka. Unajua hiyo sauti, na akaamka akaangalia, akaguza huyu mwenzake, akamwambia amka, tuko na kitu imetembelewa wapi? Kuangalia akakuta ni kijoka kikubwa. Kwa hiyo room hiyo, unajua anachungulia kwa hiyo room na nakuta huyu mtu wa Mungu ako wapi? Pale. Na hiyo nyoka imekuja ikajicoil kwa huyu mtu na hiyo kichwa imefanya namna gani? Alafu pesa zinatapikwa wapi? Hapo.
Wa.
Euros, dollars, nini nini nini. Sasa akaambia, wakaangalia wote. Wakaamuka mbio watoroke waende. Simu zimepigwa kwa gate. Hao watu wasitoke wapi?
Nje.
Maana hata wajui ilijulikana namna gani. Maana wakati walipochungulia wanasema hiyo nyoka ilijitoka kabisa haraka haraka, ikarudi pale chini. Huyu mtu akasimama, akajua kwamba ameonwa.
Ameonwa.
Sasa wakati wanapotoroka ati waende kule, security ameambiwa hao watu wasifanye nini?
Wasitoke.
Huyu akaambia tafadhali, mnajua mmeona na hakuna kutoka kwa hii mla. Mmoja alikuwa Mkenya, mwingine si Mkenya. Sasa all of a sudden wakajifanya huyu mwingine akabaki pale, lakini huyu Mkenya akasema hapana, nitatoroka. Alipotoroka kuvuka gate kwenda nje, akienda kwake, anasema alifika kwa mlango ikawa hata kuinua mguu ni shida. Amekuwa stiff. From that time mwili yake yote akaanza kuexperience vitu vinatembea kwa mwili na akapoteza speech.
Hawezi ongea saa hiyo.
Hawezi ongea. Unajua ako na bibi yake pale, wanashindwa ni nini huyu mtu anatoka kazi ni bubu. In other words, you are not supposed to communicate kile uliona.
Uliona.
Bibi yake naye akawa mtu ako na akili, akampeleka akaomba, akaombewa. Alipoombewa speech ikarudi na akaanza kuzungumza. Kwanza kuzungumza akaanza kutafutwa nao physically. Na watu wafanye nini? Wamuue. Ilibidi atoroke ile mji alikuwa anaishi, akuja ishi mtu mwingine mbali sana na kule alikuwa anaishi. Na anaishi maisha ya hofu. Maana huyu anajua kwamba siri yake itafanya nini?
Itajulikana.
Itajulikana. Kule kwa hiyo room ni room peke yake, yeye anaingiaga hapo ndani na anasema tuko na pesa zile zimewekwa tu mahali, hizo si za kuguza, zile zinachotumiwa ni za hizi nyoka inafanya nini? Inatapika.
Oh, wa?
Na inatapika ni kwa sababu gani? Unakuta kwamba inaleta shida kwa biashara za watu. Hiyo unatapika unafikia zimetolewa wapi? Nyoka haina pesa, inafanya nini? Ni kiroho zinagazwa hizo pesa kwa hizo mabiashara za watu. Kwa akaunti unaweza mwingine anasema kwamba akaunti yangu sijui nini kilitendeka, pesa yangu nisizioni tena. Ilifagiliwa yote
Kiroho.
kiroho. Sasa huyu inatajirisha huyu mtu. Number 4, inaleta kinaitwa nini? Ina affect your virtues. Anytime you give money to these people ambao wanapata wealth yao kutoka kwa graveyard, unakuta kwamba wengi wamepeana hizo pesa hawana afya.
Okay.
Unaanza kuwa na magonjwa kwa mwili ambayo ukienda kwa daktari wanafanya x-rays, CT scan, unapita mpaka kwa hiyo mashini inapitonga mwili yote hiyo yote, daktari wanakupatia a clean bill of health, lakini we mwenyewe afya yako inafanya nini? Inadhoofika. Mwili wako unaanza kukosa nini? Nguvu.
Pesa zako ziko kwa kaburi mahali fulani. Maana makaburi ni nini, mtu wa Mungu? Makaburi na pale tunazika maiti.
Yes, kabisa.
Na hiyo roho inatumiwa wewe sasa, uwe sasa ni maiti inayetembea.
Oh, wakizika pesa yako wamekuzika already.
Yes. Wamezika mpaka destiny yako. Sasa unakuta kwamba hata wewe huwezi fikiria, huwezi waza. Maisha yako yote imesambaratika. Tuko na watu ambao wako na pesa ama wako na tumali twao lakini hawana afya. Pesa zao zingine zilipelekwa wapi? Pale. Hata tuko na wengine ambao wanafanya kaisi manyumba, unakuta kwamba mtu mwili vichwa ziko, mwili wako wote unateseka. Tuko na mtu kijana mmoja alipeana pesa yake, akaanza kugonjeka. Alikuwa hii nilikuwa nimepata ushuhuda wake wakati tumezungumza hiyo mambo ya masoko. Mama amenipigia simu akasema kijana mmoja alipeana pesa. Huyu kijana alianza kugonjeka tu akafikia ni mchezo. Anaishiwa nguvu. Mtu ambaye alikuwa hana historia ya ugonjwa, anasikia tu pahali ameanguka.
Hivyo tu.
Hivyo tu. Wakifikia ni mchezo wanacheza, wanampeleka kwa hospitali, akatandikwa na stroke.
What?
Wakifikia ni mchezo ni stroke nini nini, huyu ndugu akakufa.
Aya.
Na trace ni kwamba alipeana pesa madhabahu fulani. Na alipopeana, unajua hizo wakishapeleka kwa hiyo makaburi tena, unajua in that process also wanatafutanga dhabihu. Na dhabihu, they may not kill you physically, but you will find ya kwamba mwili wako tu unadhoofika Mdogo mdogo.
mdogo mdogo.
Damu yake na kunywa hizo vitu zikitumika. Number 2, unakuta kwamba unaanza kuexperience hizi makuanguka. Kuna kijana nilikupatia kipindi kingine hapa, nilikwambia wanauza maji hapa Kayole Junction. Huyo kijana hakuanga mgonjwa. Saa hii ikifika tarehe 15 every month anasikia tu ameanguka blackout kwa nyumba. Anajiuma ulimi. Alinionyesha ulimi yake mzima. Damu inafanya nini? Inatoka. Na anasema inafikanga tu tarehe 15 And anajiuma na anaanguka.
ndio anajiuma.
So ndio unaona ina affect, inaleta your virtues zinaanza kuisha polepole. Uzima, yani unakuta mtu anatembea ndio na hana uzima. Sababu gani? Mishale ile ma graveyard spirit, maana ni ya kifo. Sasa hao wanaitumikisha ili kwamba itese watu wengi. So wewe uko tu pale unaona kwamba unaendelea vizuri ama unagonjeka, unafikia ni magonjwa kawaida, kumbe pesa zako zilipelekwa kwa makaburi, zimezikwa. Na hiyo roho ya makaburi ndio umesukumiwa sasa. Huyu mtu anapanda, wewe ukizidi kudhoofika anapanda. But the good thing of these things, man of God, hawaendangi mbali hao, wanalipanga vizuri sana. Maana ni unajua ni contract. Kuna mtu ameenda pale anasema graveyard utasaidika kwa 10 years
or 15.
Or 15. You can renew or you will die. So unaweza kuta mtu ameenda na wealth ya 20 years, anaenda na ukitaka kujua ni ya shetani, akishakufa hiyo pesa zinaishanga na yeye. Hawezi endelesha kwa mtu mwingine.
Oh, zinapotea tu.
Kabisa.
Kwa njia ieleweke.
Yeah, maana yeye ndio peke yake ako na ile, anaenda kwa makaburi usiku, anafanya matambiko yako. Unajua at one time nilipata story ikasema kwamba ukienda kama kule Lang'ata cemetery, sisi tumelala hapa lakini tuko na vitu mingi zinaendeleanga pale. Wale maundertaker, undertaker ni watu wanazika, ndio wanajuaga kile kinafanya nini, kinaendelea.
Kinaendelea hapo.
Tuko na watu sisi tukilala usiku wameenda kufanya sana maabudu yao ya usiku. Makaburi wanaenda wanazika kule kwa makaburi. Wengine wako na specific kaburi zao kule, wanazika kule, maana wengine si unajua wanaishi kwa my estate hapa, hawana mahali pa kuchimba hizo kaburi. So wamepatiwa specifically, wakienda pale ni kuzika pesa. Si hata huyu jamaa anaitwa huyu mhubiri anahubiringa anasema walikuwa wanaibanga masanduku. Ukimfuatia stori zake zote atakuelezea tuko na watu, nyinyi mkilala usiku, sasa ndio asubuhi yao. Ndio unakuta huyu mtu anakuja kwake hana biashara labda anaenda, lakini magari huyu mtu anaendesha.
Ya ajabu ajabu.
Yes. Mtu analala the whole day kwake, na kwake kuko na kila kitu, freezer, magari na nini na nini. So unajiuliza wewe unajitia bidii na huyu mtu analala, pesa inatoka wapi? Hata watu wanasema labda ni akili, si mambo na akili. Watu wamejifortify hapa nje. Na anafanya katika hizi mambo za makaburi. Namba 2 nilikwambia wengine wako na hizi maiti zile zimewekwa kwa nini? Kwa manyumba zao.
Hadi zinaoshwa.
Hadi zinaoshwa.
Zinapakwa. Sasa wakati wanachukua hizi pesa, unaona na fix. Kwa dada mwingine anasema kwamba huyu mtu anakuja, unaona amekuja na pesa zingine zimelalia. All of a sudden utamkuta ametoka kule na kibriefcase cha pesa. Lakini zile zingine zimebaki pale, ni za zile zinanyang'anya destiny ya watu. Na hii imekata across. Uwe umeokoka, uwe umefanya namna gani, know who you are giving your money to. Ni nani unapeana pesa yako kwako.
Pesa yako.
Hata kanisani, hata wanakuja nisaidie shilingi 10, nisaidie shilingi ngapi, roho yako kama haishuhudii, usipeane.
Achana nayo. Achana nayo.
Hata maanko akikuja maanti, tafadhali kuwa na dhamira yako mwenyewe. Don't just be pulled out. Akana mwingine alikuwa anakuja nikizungumza naye anacheka, anasema pastor, mimi nimejua shida yangu. Ukarimu yangu nimefanya nini? Imenimaliza. As we are talking to you right now, I am useless. Lakini if I tell you where I've come from and what I've done, nilienda kwa nyumba ya huyu mtu nikaangalia ameijenga nyumba hapo kanisani stage. Nikalia machozi. Nyumba unasikiaga tu kama kina Moses Wetangula anaweza kuja walale ndani. Lakini iko magari zimelala kwa nini? Kwa parking.
Eish.
Range Rover iko pale, Prado iko pale, hii Harrier iko pale mpya mpya, lakini mafuta kufia ile gari haziko. Mtu huyu analala njaa kwa hiyo nyumba yake. Akasema mimi najua shida yangu. Shida yangu ni ukarimu yangu. Kazi amefutwa kazi, na anasema ukienda kwa hiyo record ya hiyo kampuni, yeye is the best performing worker. Lakini one day tu ule anamsimamia akamwambia mimi nakuwa terminated bila hata kumpatia service charge zake. Na anashindwa what happened. Nikamwambia is because when people talk about these things, wengine wenyu mnaichukulianga ni kama watu wanazungumza stories za jaba, ama watu wanaona kwamba, lakini you must understand life is spiritual.
Spiritual, yes.
Ukiona unaendelea, sio kila mtu anapenda uendelee.
Na ukiona watu wako na pesa, sio wote wanapata pesa kwa njia halali.
Yes. Ya halali. Unakuta wengine wamepata hizo pesa kupitia hizi tunasema graveyard, kupitia hii maiti, kupitia wengine kuavya mimba za watoto wengine. Unakuta kwamba inatendeka namna hivyo. Number two, number five, you encounter nightmares.
Okay.
Kuna watu wanapeana pesa hivi kaki hivi. Unakuta usiku ule unaanza kuwa na inaitwa namna gani? Ma nightmare, ndoto ambazo si za kawaida. Dada alikuwa ananizungumzia akawa analia sana. Akasema lady came. Alikuwa amevaa, ukimwangalia analia mpaka unaona kwamba huyu anapitia shida. Na akachukua shilingi 2,000 akampatia. That very night alilala usiku, akaona the same lady amekuja, na ameenda akamlazimisha, wakaenda kwa bank, akawithdraw pesa zake zote na akafanya nini?
Akampea.
Akampatia.
Wa.
Alipoamka asubuhi anaenda anaambiwa kwamba we don't understand what is happening with your bank account. Can you come to the account, to the bank? Kwenda kule wakakuta withdraw ya pesa, hizo pesa zake account imekuwa cleared yo. Saliona kwa ndoto. The same lady alisaidia. Sasa hiyo pesa hata bank wanajaribu kuitrace hii pesa zilipotea namna gani. Sasa mwenye alikuwa na mamilioni kwa account haziko, and the bank cannot explain hizi pesa zilitoka wapi wapi.
So from a dream to a reality.
Yes, to a reality. And that's why also when you see dreams, don't take dreams lightly. Dreams ziko na maana yake. Sasa huyu si alimpatia physically, alipatia huyu dada pesa the previous day. Usiku wake anaota the same dada. Maana huyu dada labda alimuona kama ni mwanadamu wa kawaida, lakini mtu alikuja kuchukua hiyo wealth yake yote. Anapoamka asubuhi, banki inampigia simu, pesa zako zimefanya nini?
Zimeenda.
Zimekuwa cleared zote. So you begin to experience weird dreams. Na hata kabla sijamaliza hii ya weird dreams, turudi pale ya ile nyuma kidogo. Tuko na kitu nilikuwa nimesahau kwa wale wanabiashara wanaopoteza pesa. Ushaona mtu amekuwa kwa M-Pesa, mtu anakuja anazungumza maneno pale, alafu nakuta kwamba pesa za M-Pesa zote zimefagiliwa. Haujui ulitype namna gani hizo vitu zingine. Ama mtu amekupigia simu anakuambia fanya hivi fanya hivi, unakuta kwamba all of a sudden umefinya na pesa zako zimekuwa cleared. Hii ndio ina hao watu ambao wanaenda kwa makaburi wanakuanga hata na maconman wao.
Oh.
So wanapokuja, kwa sababu wanafanya katika ufalme mmoja na umechukua pesa yako isha connect, akili yako inaibwangwa hapo. Kitambo kuja kugutuka, your account zako zimefanya nini?
Pesa imeenda.
Zimefagiliwa. Yes.
Wa.
Ama unaweza kuta kwamba unaanza kuencounter series ya conman katika maisha yako. Unakuta mtu anakudanganya kwamba tunatafuta pirika hii ya Germany. Ushaisikia kitu kama hiyo? Unaambiwa tuko na pirika ya Germany, pirika kama ile mataa zingine ma Germans walikuwa wanatumia Kenya kitambo. Ukipata hiyo pirika ni over 100 million. There is a day walichezea bishop yangu kamare vizuri sana. Ametoka Germany na milioni yake kama 10. Sasa wakamwambia tunaenda. Bishop alisafirishwa, wanaenda mpaka Tanzania. Hizo pesa kitambo, hiyo kitu ya birika ikuje kupatikana, haikupatikana. His 10 million all of them imefanya nini? Imeenda.
Imeenda.
Na ni kwa sababu gani? Hawa watu wa makaburi wamejua na wanasensingi mtu ako na pesa. So unatumana, wakishatumana wanatumana maconmen na wanakuwa na lugha tamtam tamtam. Wewe unaona tu uko na pesa unatoa, na unajua umeambiwa hey, ukiweka hii milioni 10, milioni 100 zinafanya nini? Zinakuja.
Zitaingia.
Sasa hata ukipoteza 10 million na 100 million inakuja.
Ai. Nasema aje nipoteze kwa sina nitapata.
Ndapata. So askofu yangu alipoteza hiyo 10 million kwa sababu ya hii conman. Kwa sababu gani? Hawa wanaofanya kazi ama wanaopata wealth kutoka kwa grave, they operate in those different places. They can come send people, they can come send conman as long as wanajua mawazo yake wameikamata. Huyu conman akikuja kuzungumzia, utakuta tu akili yake inaenda inaenda. Siku utaamka kwa usingizi ni wakati pesa yake imeenda. Ndio unaona hata mtu anaenda kwa kanisa fulani anasema, "Pastor, mimi sijui kwa nini nilikuwa natoa hiyo pesa." Hapo nyuma nimekwambia mwingine anasema every saa mnatoa nini? Si lazima hata ujijue ati every saa, ati every hour unatoa sadaka, unatoa sadaka. Does the Bible says that? Saa moja na ni mtumwa na imekuwa ringed kwa akili yako. Saa moja ikifika hivi kak, pesa.
Pesa.
Saa 3 ikifika kivi tap, pesa unatuma. Ukikuja kuguduka ni akaunti yako yote imefagiliwa yote. So number 5, you encounter nightmares. Nightmares utaona kwamba utaona watu ukiingia kwa madeni, utasikia tena umeota ndoto kwamba unafukuzwa na kupelekwa na wao wanaitwa madebt pursuers. Ni ndoto umetumiwa katika usingizi. Ni kwa sababu gani? Wale ambao wamekuchukua pesa wamejua kile wamefanya katika ulimwengu, wamemanipulate. Sasa unaanza kuwa na nightmares za madeni. Alafu kitu kingine unakuwa na ndoto zinaitwa demonic attack in your dreams. Sasa kwa sababu umepelekwa makaburini, unaanza kuota watu wamefanya nini? Wamekufa.
Wow. Eh.
Unaota maanko zako, maanti zako waliokufa, mnaongea nao. Na Biblia inasema hatuna uhusiano na waliokufa. Wale unaongea nao ni masima ndugu babi baba nini? Maanko yako. Hiyo ni maroho zimefanya nini? Zimetumwa.
Hizo ni spirit.
Yes. Na utakapoamka asubuhi ukielewa kwamba ni ulikuwa under attack, utakuta vitu vimeanza kutendeka. Ndio vitu kama magonjwa, visirani kwa ndoa zinapatikana. Kwa sababu gani? Wewe ulikuwa umeingizwa katika mambo ya graveyard. Na roho umeiona ni spirit zimekuwa wakati, na hiyo inatendekanga sana wakati hao wako kwa hiyo makaburi zao wakifanya hiyo activities usiku, Kwa hizo rituals.
Kwa hizo ritual.
Wakifanya ndio unakuta wewe unaanza kuwa attacked. Mwenye pesa zako ziko wapi?
Oh.
Kule.
Aha. Aha.
Unaona unajigeuza kwa kitanda, mwingine anapeka mpaka anapatiwa roho ya kwenda kulima shamba ya mtu usiku. Ukiamka asubuhi na umechoka ya ajabu yako yote.
Umelima kulima.
Kwa sababu gani? Rituals zilikuwa zinatendeka hiyo usiku na we mwenyewe umefanya namna gani? Huku unajua. So inaleta kinaitwa demonic, you encounter nightmares, demonic dreams zinakusumbua left, right and center. Na watu wengi saa hii walipopeana hizi pesa, ndio unaona hata wengine umepeana pesa kwa anti yako, ukilala usiku unakuta anti yako anakukimbiza na panga.
Eh. Imagine.
Mnakimbizana, mnazungumzana wakati kama shamba yake inang'ang'aniwa ama watoto wako, unaanza kuonyesha watoto wako wanakufa, ma accident zinakuja. Ni kwa sababu gani? Rituals zinafanyika. Na wengine wanapuuzanga hizi madream, unakuta mtu wa Mungu, those dreams become, zinakuja kuwa reality katika maisha ya kawaida. Inaleta hiyo shida yote. So it brings those things called inaitwa nightmares. Then another thing, you will dream losing money.
Okay.
Una dream ukipoteza pesa, na yenyewe ukiamka asubuhi na hiyo siku utapoteza nini?
Hiyo pesa.
Yes. Na unajua ni kitu imetumwa. Unajua Mungu anatupendaga sana ndugu yangu. Kabla vitu vitendeke, anatuonyeshanga.
Yes.
Uwe mlevi, uwe mnani, unaonyeshwa. Utalala uone yenyewe pesa zimepotea. Kwa sababu gani? Wako kwa rituals wanatuma hiyo kiroho signal. Wewe unaiona asubuhi yake kifanya, maybe ugongwe na wakora ama na maconmen, ama pesa uko nazo zinapotea namna hivyo tu bila wewe kujua.
Yes.
Now kitu kingine ambacho nadhani tutakuwa na tuanze kuwa kwa maswali kidogo, unakuta kwamba you encounter wrong people. Every time unakutana na watu wabaya. Wewe ulikuwa unaendelea biashara vizuri, lakini kwa sababu pesa yako iko katika graveyard, sasa unakuta kwamba ile favor yako ya kuattract watu ambao ni the same na wewe, unajikuta umeanza kuencounter wrong people.
Okay.
Wrong people.
Tuweze kukusaidia.
Yes. Nao wrong people wengine wanakuja tu kukuja kunyonya pesa yako. Wengine wanakuja kukuingiza kwa madeni. Wengine wanakuja kukuibia ambapo hujaibia mtu mwingine. Ni kwa sababu gani? Pesa zako ziko makaburini. Na kule makaburini ndicho zikifanywa haitatuma vitu vizuri kwako. Nyota yako ya pesa ilichukuliwa. Kibali chako cha kupendezwa na watu kilichukuliwa. So unakuwa relegated. Tunasemaga kama timu imetolewa kwa ligi inakuwa relegated. Unawekwa pale katika ile timu za mwisho. Sasa mwingine tuko na watu sasa hata tunazungumza nao saa hii sasa wanatutazama, unakuta kwamba watu walikuwa wanabobea katika vitu zao wamekuwa relegated.
Yes.
Maisha ni kama imestagnate. Kwa sababu what these people did, walichukua watu ambao wangekusaidia wakachange. Ushaiona mtu anakuja kwa ndoa ya mtu. Makopo wanaendelea vizuri. All of a sudden bwana amechange. Amekuja kupenda rafiki yako mwenye umemleta kwa nyumba.
Yes. Ama best friend yako.
Ama best friend yako. Ama hata sister yako. I've seen those things.
Si ndio? Zinafanyika.
Mtu amechukua tu pesa yako akapeleka kwa magraveyard zinafanya kazi. Ndoa yako umeijenga 10 years. There is a lady who is your viewer right now. Na alifukuzwa kwa ndoa yake kule Eldoret. Yeye hakosi kusikiza hii kipindi. Na mpaka saa hii mwenye alikuwa na magari yake Eldoret, manyumba za kukodesha, amesukuma mpaka na rent ka nyumba ka nini ka single room hapa Kitengela. Na mwenye amekuja kumchukua ni mwanadada, asema mimi utajua natoka Kilifi. Na anaenda, ameenda akachukua pesa mzee wake na amecheka mzee, sasa amekuwa kama puppet. So unakuta kwamba mwenye amekuja hapa ni wrong person. Yeye huyu dada hazai. Mwenye amekuja kuchukua hiyo nyumba hazai, lakini anachukua bibi ya wenyewe na watoto wake, anaanza kufanya nini? Kuwatesa. So you encounter wrong people in life. Kwa sababu gani? Pesa zilizochukuliwa zikapelekwa kwa madhabahu ya kishetani. Sasa ndio wakifanya matambiko pale, wamekunyang'anya kibali yako, mume wako hata kupenda tena, wamekunyang'anya kibali yako, mnaanza kukosana na bosi bure.
Yes.
So what friends wako watakuwa ni wale watu tu wabaya. And that's why utakuta mtu mwingine hakuwa anakunywa. Lady came akaniambia, "Pastor, mimi nashangaa ninakunywa siku hizi kama kitu ingine, ninalewa." Na mimi nilikuwa mwimbaji wa kanisa praise and worship. Na hata akikuja church sasa alikuwa amelewa. Akasema nichukue tu vile nimekuja, lakini nimekuja sababu nataka msaada. Maana ni kipali kimebaki tu kidogo, ninaona ni kaburi. Na unajua alifanya namna gani? Alikuwa na very powerful job kule South Sudan. Akakaribisha dada ya bibi yake, akakaribisha ndugu yake na akakaribisha watu wengine wawili. Hawa dada ya bibi yake akaenda kulala na boss.
Eish.
Analala na boss, ikawa kwamba ameenda amemchomea, amemchomea, yeye akavutwa kazi. Sasa nataka nikuonyeshe kile kinatendeka. Huyu dada alipovutwa kazi namna hivi na mdosi, all of a sudden akaingia kwa ugonjwa. Anasema mpaka mgongo, alipokuja Kenya akafanyiwa operation ya mgongo. Na ni kitu ametuma, hakuwa na hiyo ugonjwa. Anasema alienda kwa wheelchair mpaka migongojo. Kampuni ambao walikuwa wamechukua, walikuwa nasema sasa walipokuwa wametengeneza hiyo kampuni ni ya kuoshea hizi ma VIP kwa hizo kule South Sudan. Kama vile president akikuja mahali hao ndio wana clean. Sasa wakati alikuja akamnyang'anya hiyo kitu kwa sababu alienda akachukua pesa yake na wakapeleka, anasema alikuwa anaenda kwa mganga Uganda. So Tunaona wanaenda kuzika destiny ya huyu dada. Anasema kifo alikodolea na macho. Lakini nashukuru Mungu maana Mungu amempigania. Mwenye alikuwa amemtumia hiyo ugonjwa wa mgongo, sasa yeye amepona. Na anafanya sasa kazi Qatar. Hiyo mgongo imerudia huyo mwenye alituma.
Mwenye alimtumia kitu.
Yes. Na walivutwa hiyo kampuni, walifukuzwa kule South Sudan kama umbwa. Yeye walikuwa wanataka angamie, lakini sasa yako na kazi. Lakini sasa kile kimemfanya ametumiwa roho ya depression. Hata kama ako kule anakunywa yake yote.
Wow.
Mdada mrembo mzuri, lakini amesukumiwa pepo ya ulevi.
Wow.
Sasa what it happens, it brings wrong people become your friends. Na wakikuja kwa rafiki yako, si kazi yako kukusaidia, wanakuja kukudrain. Wanakunyonya kabisa, unanyonyeka vizuri. That's what it brings. So kama kuna swali kabla niseme what you do, how can you come out of those things, na Mungu atatubariki sana.
Tuambie how to come out sasa from those things.
Yes, unaweza tokaje hapa kama umefanya vitu kama hizi inaitwa nini? Hii mambo ya umepelekwa pesa zako katika madhabahu. Number one ni vile nasemanga, you must believe in yourself.
Yes.
Maana huwezi fika pahali ukaanza kutegemea maybe msaada ya watu kama wewe mwenyewe haujajisimamisha mwenyewe. Uelewe kwamba Mungu huyu anakupenda. You can only come out of that place by number one, recognizing ya kwamba something is wrong. Unatambua kwamba enyewe vile nilikuwa naendelea sio vile naendelea saa hii. Tuko na kitu kimebadilika. Afya yangu haiko hivyo.
Yes.
Pesa zangu saa hii hainisaidii. Biashara yangu inateremka wapi?
Chini.
Chini.
Yes.
Sasa wakati unapofika hiyo point ndio msaada inaanza kuingia. Then have this authority ya kusema ninatoka. Ninarejesha pesa yangu. Maana kabla uite hata mchungaji, we mwenyewe lazima uwe umejisimamia kiimani.
Una confess.
Una confess. Unapo confess namna hivyo utakuta kwamba unatoka katika hizo vitu haraka haraka. Na ule ambaye yuko kwa magonjwa na vitu kama hizo, unahitaji tena kutafuta msaada ya pastor. Umwambie mchungaji, nisaidie kuniombea hii vitu. Maana ukianza kuona afya yake inaanza kuteremka, inamaanisha tuko na vitu vimetumwa kwa mwili wako si vizuri. Na roho ya makaburi, roho ya makaburi inanyamazishwa na maombi, na wewe mwenyewe uamini kile ambacho Mungu amesema utakuwa. Hautakufa, utaishi kutangaza mema ya Bwana katika nchi ya walio hai.
Wow.
Yes.
Mi sina swali. Kwa sababu nimekuwa nikimsikiza vizuri.
Yes, sir.
I hope you umeelewa. Now pastor, mtu ako like, wewe unasema niamini. Nimeamini na nimeombewa na nimeomba na haija happen, afanye nini? Na anafikiria kwenda kwa mganga.
Ukienda kwa mganga, mganga kila anafanyanga, mganga kama unagonjeka mguu, anakuponya hii mguu, anarudisha wapi?
Oh.
Mganga ananga suluhisho. Kama ni kichwa inaguma, anatoa hiyo kichwa, anakuletea kwa mtu, kwa tumbo, because he wants you to become a client.
True.
Na kuombewa sasa, kitu moja nimekuja kuelewa na watu wengi hata wanaotafuta maombi. Hakuna pastor anaitwa Superman. Hakuna pastor anaitwa kwamba ako na uwezo wa maombi. Number one, kabla hujaenda kuona mtu wa Mungu, wewe mwenyewe kuwa na imani yako kwanza.
Na uombe Mungu akupe the right person.
The right person.
Yes.
Because tumekuwa na shida, watu wanakuja, hata mimi kanisani sitakudanganya. Tuko na wale wanakujaga na notion kwamba wachungaji ni kama waganga.
Oh.
Anasema pastor, na Mungu amekuonyesha nini? Unajua you are forcing me pastor to lie.
Na hapo ndio sasa pastor anapata sasa kudanganya.
Opportunity. But because kabla sijakaa na wewe kwa muda, ni lazima nikae na wewe, nizungumze na wewe. When we are talking, the spirit inaachilia word of knowledge. Unaona, lakini ukikuja tu pastor, tuko na mwingine alikuja nilifukuza yeye. Aliniambia pastor, mimi niko na hii 50,000, nataka uniangalie mambo yangu yote.
Yote.
Nikamwambia sasa hapo najua utanifanya nidanganye. Number one, niko na shida ya pesa. Sikudanganyi, hiyo naweza kusema uongo na nichukue hiyo pesa. Si uongo. Niko na shida ya pesa, lakini kwa sababu sitaki nichukue hiyo pesa yako, alafu useme pastor amefanya nini? Na ni kwa sababu gani? Notion amekuja nayo ndugu KG ni kwamba pastor unionee maneno ya
Angalia laini ikoje.
na hiyo ndio pahali tunaleta shida.
Angalia laini yangu.
So ndio nasema namna gani? Before you come, kuwa na imani mwenyewe. Maana uelewe hivi tutazungumza ziko na zinatoka namna gani?
Yeah.
Imani. Nimeombewa kweli pastor imetoka. Swali ni kwamba wakati unapoomba wewe mwenyewe uko na imani. Then pastor kazi yake tu ni kusaidia imani yako na inatendeka. Yes, hata Yesu alikuwa anauliza, do you believe, kabla hajawaombea.
Yes, Yesu ni powerful, lakini anauliza, do you believe? Sawa.
Na akasema bila imani.
Yeah.
Yaani
Yeah. Without faith you cannot please God.
without faith Unajua Yesu ni mwana wa Mungu.
Yeah. Yes.
Na kuna watu wenye walionana na yeye.
Yes.
One on one, wacha wenye unasikia story.
Yes.
Wacha wenye sisi tunahubiri kwa neno.
Yes.
Kuna watu walionana na yeye one on one.
Yes.
Lakini hata ukiangalia wakina Peter, wakina nani, the moment wali doubt kidogo, mambo yao iliharibika.
Kabisa, hata alianza kuzama.
Alianza kuzama. Lakini Yesu alimuuliza, why did you doubt?
Doubt.
Kwa sababu uliamini nikuite utakuja na utatembea.
Yes.
But kwa nini ulidoubt ukashangaa mbona tembea juu ya maji?
Siku moja nikitoa hapo kaka story tu, mzee mmoja alikuwa anakata mti na amekatia branch. Sasa hapo chini mtoto wake akakuja na akaona kobra kubwa iko karibu na huyo mtoto. Mtoto ajui hiyo ni kobra. Na anaona baba ameanza kutense kule, maana anaona any destruction kobra inaweza uma mtoto. Mtoto alipoangalia katoto kadogo, kakaambia baba, naweza kuombea? Katoto kanajua tu ombi, oh God bless this food before we take it through Jesus name. Katoto kakomba. Alipoomba namna hivyo, baba akisema amen, a distract asidistract mtoto, nyoka ikafanya nini? Ikaenda. Sasa imani ile mzee alikuwa nayo ni kwamba hiyo maombi akiamini mtoto, nyoka itafanya nini? Sasa problem yetu, the reason why tunakuta tunaangukia kwa mikono mibaya, tunaenda mbele wachungaji tukiwa na tension na emotions. Emotions haifanyi kazi. Kuwa na imani.
Yes.
Yes.
Also jisomee Bible.
Yes.
Jitafutie Mungu mwenyewe kwanza before utafutwe na mtu mwingine.
Amen.
Maana utatafutiwa na mtu ama utaombewa na mtu na hata kuombea vile mwenyewe unataka.
Yes.
Na vile mimi huomba husema kwanza, pray to God akudirect to the right person. Usiende kwa mtu ambaye unasikia venye Apostle Ibacha amesema ninaletewa 50K hakuchukua, aangalie laini. So wewe utaletea, wewe ni majaribu unajaribu mtu. Because 50K nani atakataa 50K?
Hakuna mtu hapa anaweza kataa.
Alafu unasema oh, ule pastor, oh, hata ni mkora. Wewe mwenyewe ndio ulipeleka.
Yes.
Apostle, nataka kupeana nambari ya simu.
Asante.
Kwa mwenye anataka kutafuta.
Barikiwa sana mtu wa Mungu. Naitwa Apostle Alfred Ibacha, Manifested Glory Tabernacle ndio kanisa letu. Namba yetu ya simu ni 0700 544 136. 0700 544 136 ama +254 700 544 136.
Wow, thank you so much, sir.
Asante.
Also, I want to say thank you so much for tuning in. God bless you sana. Make sure you like, you comment, you share this video. Ifikie watu wengi ili wakaweze kusaidika na God atakubless. I love you by the way. Nyinyi ni watu wa nguvu sana. Na before I sign out, kama unataka kumarket your business, hizi table zinangoja your product. Bring your product here, tutaimarket ikiwa hapa so that your business igrow na iblow. Na unatupigia kwa nambari ambayo inapita hapo, market with us na utafurahia. Hizi table tujaze hapa hivi, unaleta tunaweka kwote. Zinajaa hapa so that watu waone your product na waweze kuinunua mahali popote huko. Tutaelekeza kwa duka yako na mtaa yako, hata kama unafanyia kwa nyumba yako, watakuja hapo. Bye bye, see you next time. We love you.